Wakimbizi zaidi ya 5,000 kutoka taifa jirani la Ethiopia wamekimbilia Moyale, kaunti ya Marsabit, kufuatia mauaji ya watu 9 katika eneo la Oromia nchini Ethiopia. Mapigano yalizuka nchini Ethiopia muda mfupi baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo kujiuzulu.
Eneo la Moyale katika mpaka wa Kenya na Ethiopia huko Marsabit. Wakimbizi hawa ambao kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu wa zaidi 5,000 walifika hapa kutoroka mapigano.
We are the normal citizen of the Ethiopian country, and who are firing at us is the government itself.
Wakimbizi hawa waliotoka katika eneo la Oromia linalopakana na Kenya katika jiji la Moyale waliamua kufunga virago vyao hadi Kenya baada ya watu 9 kuripotiwa kupigwa risasi hadi kufa huko Ethiopia.
No protest there. There was no congregation of people there, no gathering of people there during the military fire at the people.
Aidha, serikali baadaye iliomba msamaha kwa kusema kuwa 9 hao walipigwa risasi kimakosa kwa kushukiwa kuwa wanachama wa kundi la Oromo Liberation Front lililopigwa marufuku. Eneo la Oromia huko Ethiopia limekuwa likikumbwa na vita kwa muda tangu kujiuzulu kwa waziri mkuu wa nchi hiyo, jambo lililosababisha serikali ya Ethiopia kutangaza hali ya hatari kwa muda wa miezi 10 tangu Oktoba mwaka jana. Wakimbizi hao wanataka sasa mataifa mengine kuingilia kati ili kusitisha kile walichokitaja kuwa ni hujuma kutoka kwa serikali yao. Laura Otieno, Citizen Nipashe.